Hujambo na karibu sana JMTV kwa ripoti ya muda huu kutoka uwanja mzozo baina mwa nchi mbili, Urusi na Ukraini. Ukumbukwa kuwa Urusi husherehekea siku ya ushindi mnamo Mei 9, ambayo ni sikukuu ya kijeshi yenye nguvu sana ambayo ni mwisho wa vita vikuu vya dunia. Lakini pia nchi ya Urusi kuelekea siku hiyo hufanya maonyesho mbalimbali ya silaha za vita katika jiji la Moscow huko huko nchini Urusi. Sasa kuelekea katika maonyesho hayo rasmi, lakini pia kuelekea sikukuu hiyo ya ushindi Mei 9 mwaka huu 2024, Urusi tayari imeanza kufanya maonyesho ya vifaa vya kijeshi vilivyochukuliwa kutoka nchi za NATO ambayo yalipaa mbele ya jumba la makumbusho la ushindi huko Poklonnaya Hill jijini Moscow, ambayo yamejumuisha vitengo takribani 32 vya vifaa vya kivita. Kabla ya undani wa taarifa hii, pia nakukumbusha kubonyeza neno subscribe kama bado hujagusa neno subscribe, na karibu sana katika ripoti hii. Urusi imefanya maonyesho ya vifaa vya kijeshi vilivyochukuliwa kutoka nchi za NATO ambayo yalipaa mbele ya jumba la makumbusho la ushindi huko Poklonnaya Hill jijini Moscow, ambayo yamejumuisha vitengo 32 vya vifaa vya kivita. Maonyesho hayo yanawasilisha mifano mbalimbali ya vifaa vya kijeshi vilivyotekwa ambavyo vilichukuliwa na wanajeshi wa Urusi kwenye eneo maalum la operesheni za kijeshi, na kwa ujumla kuna vitu 32. Andrei Lobichikov, mtafiti mkuu wa jumba la makumbusho la wanajeshi wa Urusi, amesema hivyo. Maonyesho hayo yanashirikisha tanki la chui lililotengenezwa na Mjerumani Marekani P. Abrams, gari la Bradley 13 na Max Pro ambalo ni aina ya BMC Kirpi, gari lililotengenezwa na Uturuki ambalo lina muundo wa Mastiff CV90 linalopigana na Sweden pamoja na wengine wengi waliotekwa na wanajeshi wa Urusi wakati wa operesheni maalum ya kijeshi. Maonyesho hayo pia yanaonyesha silaha za moto, nyaraka, ramani, gia na ndege zisizokuwa na rubani. Pia Urusi imeunda onyesho la vifaa vya kijeshi vya Magharibi katika kumbukumbu ya vita vikuu vya pili vya dunia mjini Moscow na kuvutia umati mkubwa zaidi. Washirika wa nchi za Magharibi ikiwemo Marekani wameipa Ukraini kiasi kikubwa cha vifaa vya kijeshi, lakini haijulikani hasa ni vipande vingapi vya vifaa vya kijeshi vya Magharibi vilivyotekwa au kuharibiwa na Urusi tangu kuanza kwa uvamizi huo wa kiwango kamili, kwani Ukraini mara chache hutoa maoni juu ya hasara zake. Kwa mujibu wa chombo cha habari cha BBC, zaidi ya magari 30 ya kivita yaliyoundwa na nchi za Magharibi yalikuwa kwenye maonyesho pamoja na gari moja la kivita la Marekani na tangi la Abrams. Iliwahi kuelezwa kuwa maofisa wa jeshi vikosi vya Ukraini vilikuwa vimevuta vifaru vya Abrams kutoka mstari wa mbele kutokana na hatari kubwa ya kugunduliwa na ndege zisizo na rubani za nchi ya Urusi. Kulingana na shirika la Marekani la uchunguzi wa jiolojia USGS, maofisa wa idara ya uchunguzi wa jiolojia Marekani wameripoti ya kwamba safari ndefu zaidi ya ndege hupitia kwenye mawimbi. Maafisa waliozungumza na AP, ndege za upelelezi za Urusi zisizokuwa na rubani na ndege za wawindaji kila wamebadili hali ardhini kwa kiwango kikubwa, wakiongeza uwezekano wa magari hayo kugundua. Matenki matano kati ya 31 Abrams M1A1 ambayo Ukraine iliyapokea katika vuli ya 2023 tayari yamepotea katika uwanja wa vita, wamesema maafisa hao. Brigedi Mseto 47, moja vitengo vinavyofanya kazi Abrams, ilikanusha kuwa vifaru hivyo vilivutiwa ama vilivutwa kutoka mbele na kusema bado vinatumiwa. Onyesho hilo pia lilionyesha mitambo mbalimbali iliyotengenezwa na Ujerumani iliyoambatana na ishara iliyosomwa historia ya kujirudia. Eneo la maonyesho hayo katika kumbukizi ya vita vikuu vya pili vya dunia na muda ni sehemu ya simulizi maalum ya kuunganisha vita kamili vya Urusi nchini Ukraini na kushindwa kwa muungano wa Usovieti dhidi ya Ujerumani ya Nazi. Ukumbukwa kuwa Urusi husherehekea siku hii ya ushindi mnamo Mei 9 kila mwaka, ambao ni sikukuu ya kijeshi yenye nguvu sana ambayo ni mwisho wa vita vikuu vya dunia. Pia wakati hayo yote yakiendelea, waziri wa ulinzi wa Urusi wa kuitwa Sergei Shoigu alifanya mkutano kwenye makao makuu ya kikundi cha majeshi yaliyounganishwa na Urusi na kupokea ripoti kuhusu hali ilivyo sasa katika eneo maalum la operesheni za kijeshi ambapo wizara ya ulinzi ya Urusi Alibainisha hivyo kuhusu taarifa hiyo. Wakati wa mkutano huo, waziri wa ulinzi wa Urusi amebaini kuwa makundi ya vita yanaendelea kutekeleza majukumu yake juu ya mwelekeo wa kiutendaji kwa mujibu wa mpango wa operesheni maalum ya kijeshi na kuelezea ulazima wa kuongeza vifaa vya silaha, vifaa vya kijeshi pia na silaha za mnukuu wa shirika hilo la kijeshi limesema hivyo. Shoigu alisema ya kwamba ni lazima kuongeza kiasi na ubora wa vifaa vya silaha na zana za kijeshi ili kusaidia kiwango kinachohitajika cha mapema katika eneo maalum la operation. Alitoa maagizo ya kuchukua hatua za kupunguza utunzaji na kurekebisha wakati wa vifaa vya kijeshi, kuongeza ugavi wa vipuli katika maeneo ya mapigano na maeneo ya usaidizi. Shoigu ametazama silaha zilizobadilishwa kwa vita vya kupambana ndege zisizokuwa na rubani. Waziri wa ulinzi alionyeshwa matokeo ya silaha za kisasa za viwango ili kuongeza ufanisi wao katika kupambana na ndege za adui zisizo na rubani na kulinda wafanyakazi kutoka ndege zisizo na rubani za FPV katika hatua ya kupambana ushiriki. Na rais wa nchi hiyo ya Urusi kuitwa Vladimir Putin alisema katika ujumbe kwa washiriki katika barabara ya kimataifa ya muziki na inayopelekwa ya kuwa mfano wa maadili wa maveterani wa vita vikuu vya kizalendo unatumika kama msaada thabiti katika zama za majaribu ambayo Urusi inapambana nayo kwa sasa. Mfano mkubwa wa kimaadili wa kiroho wa kizazi cha washindi leo wakati wa majaribu magumu zaidi unaopatia msaada wa kuaminika, inasaidia pia na elimu ya vijana na kwa kuimarisha maadili yanayounganisha na kuimarisha jamii ya Urusi. Rais huyo Vladimir Putin alisema hivyo. Putin alionyesha matumaini ya kwamba tamasha hilo lingeamsha maslahi makubwa miongoni mwa washiriki na kuwa tukio la kung'aa miongoni mwa matukio yaliyowekwa wakfu kwa siku ya ushindi. Wazo la kufanya tamasha hilo hutumikia sababu ya kuhifadhi urithi wao wa kitamaduni na kihistoria, kumbukumbu ya matukio ya vita vikuu vya uzalendo, ushujaa wa watu wao waliotetea uhuru wa ardhi ya baba na kushinda, alisema hivyo Vladimir Putin. Pia alionyesha kuthamini juhudi za kujitolea na za ubunifu za waandaaji wa tamasha hilo na alitaka maoni ya kiafya na yasiyosahaulika kwa wageni. Barabara ya sita ya kimataifa ya muziki ya Yalta ilifunguliwa katika jumba dogo la State Kremlin Palace, ambapo wacheza sauti kutoka nchi takriban 15 ikiwa ni pamoja na nchi ya Madagascar, Ugiriki na Ujerumani walishiriki katika siku ya kwanza ya mashindano hayo. Wizara ya mambo ya nje ya Marekani katika kuhalalisha vikwazo vipya dhidi ya Urusi pia imeonyesha kuwa wanajeshi wa Urusi walitumia kemikali zilizopigwa marufuku za chloropicrin dhidi ya jeshi la Ukraine. Wizara hiyo inasema ya kuwa Urusi ilitumia chloropicrin dhidi ya wanajeshi wa Ukraine na pia ilitumia mawakala wa kudhibiti ghasia kuvunja mkataba wa kuzuia silaha za kemikali. Matumizi ya kemikali hizo ni si tukio la kipekee na pengine yanaendeshwa na hamu ya vikosi vya Urusi ya kuondoa vikosi vya Ukraine kutoka katika maeneo ya ulinzi na kufikia mafanikio ya busara kwenye uwanja wa vita, ilisema wizara ya mambo ya nje kutoka nchi ya Marekani. Katika suala hilo pia, wizara ya mambo ya nje ya Marekani iliweka vikwazo dhidi ya mionzi wanajeshi wa ulinzi wa kemikali na kibiolojia wa wizara ya ulinzi ya Urusi, taasisi ya utafiti ya Urusi kwa kutumika acoustic na taasisi ya 48 ya utafiti wa kati ya wizara ya ulinzi ya Urusi ya ulinzi ambayo inashiriki katika utengenezaji wa silaha za kemikali. Kampuni nne zinazohusika na mpango wa silaha za kemikali wa Urusi pia ziliidhinishwa. JMTV kwa sasa haina cha ziada, ila itaweza kukufahamisha kila siku kinachoendelea kutoka huko nchi ya Urusi, hasa kuelekea siku yake maalum kabisa ya Mei 9, siku ya ushindi kwa nchi ya Urusi, lakini pia itakuwa ni siku ya maonyesho mazuri kabisa ya silaha za nchi hiyo ya Urusi, kama namna ambavyo pia nimekueleza tangu mwanzo wa taarifa hii. Kwa hiyo pia kila siku JMTV itakuwa inakuletea ripoti juu ya kile ambacho kinaendelea katika maonyesho hayo ya kuelekea Mei 9 mwaka huu 2024 huko nchini Urusi katika jiji la Moscow. Asante sana, hii ni JMTV.